Mambo vipi mwana SnS? Wakati mwingine mzuri sana. Hii hapa ni GPS, mimi naitwa Frederick Bundara Skywalker. Nipo na DJ Sma pamoja na Ali Masubi. Leo Henry Mwinuka amepata udhuru kidogo. Mwenzetu najua ni mwanasheria, kwa hiyo kuna wakati anakuwa na majukumu mengine. Lakini kwenye ile GPS kubwa ya wiki ambayo inakuwa tunazungumza kwa undani zaidi, yeye atasikika kwa mfumo wa sauti. Lakini kwenye hizi hapa za haraka haraka naziita GPS quickies, au sio, zile ambazo zimetokea wakati unakumbuka tulipomaliza ile GPS iliyopita, breaking news ilikuwa Rais Ibrahim Raisi amepata ajali.
Yeah.
Na bado
Ndio.
Yes, ilikuwa bado ni ajali, yes.
Ndio. Yeah.
tulikuwa haijathibitishwa kama kwanza haijulikani kama yuko safe ama ni kweli imeanguka au imepotea tu.
Marekani, yeah.
Unaona eh?
Ndio.
So kuna huo umuhimu pia wa hizo story ambazo zinakuwa zinajiri katika hiki kipindi tuweze kuzungumzia.
Ndio. Wiki nzima.
Au sio?
Sawa sawa.
Sasa tuanze na hii hapa ya Rais wa Kenya William Ruto. Tunafahamu kwamba amerejea kutoka kwenye safari, ziara yake ya hii ni, unajua inawachanganya kidogo watu, state visit na kuna official visit. Hii ilikuwa ni state visit ambayo ulisema kwamba kwa muda mrefu
Nilisema kwa muda mrefu. Kwa Kenya ilikuwapo mara ya mwisho ni mwaka 2003, almost miaka 20. Lakini kwa Afrika ilikuwa takriban miaka 16.
Yeah.
Yani ziara official ya ziara ya state visit, yani ya mkuu wa nchi kutembelea.
Anaenda kukutana na mkuu wa nchi mwenzake na wakakaa, achilia mbali mkutano wa UN sijui ni nini, sio hivyo.
Yes. Yeah. Maana Marekani kuna makao makuu ya UN na nini, watu wasichanganye hapo.
Yeah.
Watu wasichanganye.
Kwamba mbona tulimuona rais fulani alienda Marekani, lakini lini mara mwisho rais amekwenda Marekani alafu akaenda White House na wake zao hivyo, yani hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Kwa nia gani? White House. Yes. Ndio.
Kwa hiyo kimsingi mimi nasema Ruto ametisha in terms of PR.
Yes.
Ruto ametisha sana. Mbona mmekaa kimya?
Kwa mimi, yeah.
Tunakusikiliza kama umemaliza tuongee na sisi, okay.
In terms of PR, kama ingekuwa ni game ya muziki kwa maraisi, Ruto ametisha
Yes. Yeah, ametisha.
kuweza kupata visit kama hii. Actually ilikuwa ni mwaliko wa Joe Biden.
Ni mwaliko. Ni mwaliko. Ni mwaliko.
State visit inabidi iwe ni mwaliko.
Mwaliko.
Yeah. Kwa hiyo in terms of PR, kwa maana ya rais gani mjanja amechangamkia fursa na ni nini, naona kama ameweza kufanikiwa.
Yeah.
Sasa kikubwa ambacho kilizungumzwa ni kuhusiana na gharama ya ndege, kwamba alikodi ndege ambayo ilikuwa ni dola milioni 1.5. Sasa hiyo ndio ameijibu leo, ambayo ndio nataka tuongelee hapa.
Ndio.
Amesema, fellow Kenyans, I have noted concerns on my mode of transport to USA. As a responsible steward of public resources and in keeping with my determination for us to live within our means, and that I should lead from the front in so doing, the cost was less than traveling on KQ. Kama okay, amesikia wasiwasi wa Wakenya kuhusiana na aina ya usafiri aliotumia, na yeye akiwa kama ndio kiongozi na ambaye lengo lake ni kuhakikisha kwamba anaishi kwa kilichopo, kwa maisha tunayojuana sisi, na yeye akiongoza hiyo lifestyle, usafiri aliotumia ni gharama ya chini kuliko kusafiri na shirika la ndege la Kenya KQ.
Yeah.
Hiyo ndio amesema hivyo. So kuna watu wamejibu. Unajua wenzetu Kenya wako free, Kumchallenge rais pale pale.
Very free. And I hope siku za mbele na sisi tutafikia.
Yeah. So huyu namfahamu anaitwa Eric Njiru, ni mwandishi wa habari, anasema, so you are saying Kenya Airways is too expensive even for a president. Okay.
And labda hapo mi niseme kitu kimoja. Of course unajua labda kwa Kenya Airways huwezi ukalinganisha na ya Tanzania, kwa sababu Kenya Airways tunajua kwamba asilimia kubwa inakuwa inamilikiwa na British Airways, sio?
No,
Na British Airways, sio? Lakini tukiongelea ya Tanzania iko majority, yani inamilikiwa na serikali. Lakini point yangu mimi nikisema niongelee kwa Ruto kama Ruto, unajua sifa ya uongozi bora ni transparency, yani uwazi. Kama hivi vitu vikiwa vinawekwa wazi inajulikana kwa sababu kwamba imetumika gharama fulani, basi watu, lakini amesema tu hivyo, lakini zile figure hatuzioni, hatujaziona. Lakini pia msemaji wake alisema kwamba hata kama katumia hiyo pesa, lakini yanaenda kupatikana ni Yani yana faida mara 100 kuliko hicho alichokitumia.
Okay.
Hivyo ndo msemaji wake alivyofanyaje, alivyosema. Kwa hiyo kama yeye amesema ni bei rahisi, hatujui, lakini pesa alizotumia ni nyingi, ambayo tuliconvert tusema ni bilioni 1.4, pesa nyingi sana
No, sio bilioni moja ni tatu.
kwa ukiconvert kwa change ya Tanzania.
Maana ilikuwa si milioni 1.5 yani ya dollars kwa ilivyosemwa na KTN, ambao ukigeuza kwa Tanzania kuwa 3 bilioni 3.9 shilingi.
Yes, 1.5 yeah, 3.9, yeah.
So ownership ya KQ nimegoogle hapa. The airline is owned by individual Kenyan shareholders asilimia 30.94. KLM
KLM,
KLM ndio nilikuwa naitafuta, yes.
nao Air France KLM wanamiliki asilimia 26, Kenyan government asilimia 23, Kenyan institutional investors asilimia 14.2, foreign institutional investors asilimia 4.47 and individual foreign investors asilimia 1.39.
KLM, yeah.
Kwa hiyo ownership iko hivyo. Kwa hiyo ina make sense ya ulivyokuwa unamaanisha kwamba ni gharama zaidi kulinganisha na Air Tanzania ambayo
Iko hivyo, yeah, labda sisi tumeshaambiwa kwamba muda mrefu tunajiendesha kwa hasara, labda kwa sababu ya ownership yetu, lakini wenzetu kama unavyoona, au kuna ma investors, when it comes to investment watu wanaangalia faida, lakini sisi serikali, unajua.
hawataki mchezo, wanataka hela yao.
Kwa hiyo nilitaka kumaanisha kitu hicho. Kwa hiyo lakini siamini kwamba presidential visit inaweza ikawa na gharama kiasi hicho, kwamba of course presidential visits zina gharama, lakini siamini kwamba angetumia ndege ambayo anaitumia siku zote. Mimi nahisi alitaka aweke standard, ndio hicho aliyotaka aweke, kwamba asiende kinyonge. Lakini sasa hiyo kwenda kwake kwa standard ndo gharama zikawa nyingi kiasi kwamba Wakenya wenyewe wakaja wakashout, kwa sababu kama tulivyosema hapa ni pesa nyingi sana.
Okay, so hii tweet yake inakuwa iko juu kwa sababu hajakanusha zile zilizotajwa. Angesema kwamba okay, ile milioni 1.5 dola sio.
Ndio hicho nilichomaanisha.
Kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba bado watu wanajiuliza, je, ndio hiyo iliyotumika na kwamba hii ni chini kama angetumia KQ.
Yes.
Mimi na mambo mawili hapo. Unajua wakati unasema nikawa na tabasamu kwa sababu nahisi kama vile walikuwa wanamjibu Eric Omondi. Eric Omondi nilikuwa namsikiliza jana ujuzi, akawa anaiongelea hii issue na akawa anasema kwamba lao angeenda na KQ gharama zingekuwa chini sana kuliko kuchukua a private jet. Na gharama peke yake aside, kuna vitu vya msingi sana ambavyo pia aliongea Eric Omondi which makes a lot of sense and logic. Anasema angechukua KQ kama vile unaona umesema kwamba upande wa PR amewin, kwa hiyo na Kenya Airways ingepata a lot of PR. Umeona? Yani ingekuwa ni matangazo ya bure. Kwa sababu unakumbuka kama watu wamefuatilia jinsi alivyokuwa anashuka kwenye ndege, viongozi walivyokuja, kaikiwa red carpet, ndege iliyokuwa inaonekana pale ingekuwa inaonekana Kenya Airways. Angekuwa ameipa publicity nzuri sana, matangazo mazuri sana KQ. Kwa hiyo upande huo mimi bado binafsi hai make sense ukiacha tu kigharama. Na cha pili tuzingatie kitu kimoja. Issue sio ndege kama ndege. Inasemekana kwa nilivyosikia, lakini ndio maana mimi napenda sana kuengage na watazamaji wetu. Nimesikia Eric akisema, sasa sijui ni kweli au sio kweli, kwamba alienda na entourage watu wengi. Sasa unajua ile naye mchekeshaji anaweza akawa kaongeza idadi, lakini kwa yeye aliyosema ni watu 300. Kachukua ma social media influencers wameenda na wake zao, kachukua watu wa mambo ya nje, kataja kina Musalia Mudavadi na wengine. Kwa hiyo walikuwa wengi. Wale accommodation yao it's very expensive. Sawa, wale watu wanalipwa per diem. Kuna issue ya security. Ikumbukwe Marekani ilisema na imesema wazi kwamba hatujagharamia hata shilingi moja safari ya nani, ya Ruto kwenda kule, which means imegharamiwa na Wakenya. So ukiangalia kwenye upande wa gharama bado nadhani hai make sense, especially kama alivyosema Ali, as long as hawajaweka figures black and white ili watu waweze kukaa na kuzichambua, bado hai make sense.
Na kwenye idadi ya watu sijajua yeye Omondi ametoa wapi hizo figure, kwa sababu ndege ya kuweza kubeba watu 300 obviously it's a very big airplane. So mimi I think walivyosema kwamba ni ndege, ni idadi ya watu 30 ndo delegate yake ilikuwa hivyo. Na aina ya ndege ni 737 kama sijakosea. 737 Boeing.
Kwa hiyo hapo unaweza ukaangalia capacity yake hapo 737. I think sidhani kama itakuwa inabeba watu wengi kiasi hicho, ila alienda na watu ambao wengine inasemekana ni unnecessary, kama vile comedian. Comedian anaenda kwenye safari ya nchi.
Eddie Butita.
Anaenda kwenye safari ya kiongozi wa nchi kufanya nini? Kama anavyosema Sma, itabidi umlipe, itabidi ufanyaje. I think alienda na watu ambao unnecessary. Yaani amemzidi hata Putin mwenyewe alienda wapi?
China juzi.
Tunaona alienda tu na wale watu wa muhimu, labda na ulinzi, kwa sababu yule ni kiongozi ambaye anahitaji, yule ni very sensitive, kwa hiyo ulinzi wake na nini. Lakini katika nchi kama China, sidhani kwa kutokana na nchi anayoiamini, sidhani kama alienda na ulinzi mkubwa kiasi hicho. Kwa hiyo mimi naweza tu nikasema kwa upande wangu transparency ndio kitu cha muhimu. Angeweka figure black and white. Mbona tunaona Mama Samia alienda Uturuki, alitumia ya Tanzania ile kubwa kabisa ile ambayo ina direct flight Turuki na alitumia hiyo, which is good. Unaenda tu, ina maana aliamua ka business class na nini basi. Lakini hata bila hivyo kuna ile ndege wanaitumiaga ya Tanzania, nimesahau ipi, wana ndege yao wanaitumia ambayo ya Tanzania imeiweka special kwa ajili ya safari za serikali. Kwa hiyo
Kuna moja ambayo ilikuwa ni Gulfstream ambayo nadhani rais aliyepita Magufuli aliigeuza kuwa ni ndege binafsi ya rais, ambayo nadhani ilinunuliwaga na rais aliyepita ambaye ni Mkapa, ikageuza ikawa ni Air Tanzania. Ila pia kuna uwezekano idadi ilikuwa ni kubwa zaidi ya 30, ila ndege ile ilibeba watu 30. Inawezekana wengine pia walipanda ndege za labda ndio hizo KQ au Emirates au zingine wakaenda, kwa sababu let's say watu 30 ukitolea security details, walinzi wake hapo unaweza tuchukulie tu kati yao 30, tuchukulie tu ni watano, umeona eh? Alafu uchukulie yeye na familia yake, alienda na mkewe na watoto wake. Kwa hiyo join pale, kuna uwezekano kwamba cream of the cream 30 ndo alienda na rais, lakini kuna wengine nao pia walienda. So mimi wanapenda sana kuengage na wasikilizaji wetu, wenzetu ambao wa Kenya ambao mpo, no, tunaomba mtupe hizi details kwenye comment section.
Yeah, hiyo ndio inakuwa best zaidi.
Yes.
Okay, nimtetee kidogo Mheshimiwa Rais Ruto kuhusiana na Eddie Butita yule mchekeshaji.
Inakuwa best zaidi.
So I think kwenye ziara yake alikuwa ameplan kwenda kwenye Tyler Perry Studios Atlanta.
Okay.
Na alienda pale, Steve Harvey ndio aliyemhost kwa sababu Tyler Perry alikuwa hayupo.
Yeah, alienda.
Okay.
Na Tyler alikuja kuandika kwamba amejisikia vibaya hakuwepo, ila amemshukuru Steve Harvey kuweza kumcover. So ameahidi kwamba atarudi, atakuja Kenya kwa ajili ya kumake up hiyo. So faida mojawapo ya hicho ni kwamba kwa waigizaji jana kwa kwenye story kwenye event ya Harmonize, Rais Samia alisema sasa hivi atakuwa anasafiri na wasanii kwenda kuwatafutia connection, hasa waigizaji. Korea ataenda nao na kuwatafutia mafunzo. Kwa hiyo unajua rais sio kuna sekta nyingi ambazo anazisaidia. Kwa upande huo pengine Eddie Butita ambaye aliwakilisha watu wa sanaa alikuwa ni lazima amchukue kwa sababu alikwenda kwenye hizo studio za Tyler Perry ambao yeye Eddie ni mwigizaji, mchekeshaji na ana media pia, kwa akawa anawakilisha. Kwa hiyo labda watu wasichukulie tu kwamba kwa nini unaenda na comedian, wapi alienda na hivyo vituo alivyokwenda ilikuwa mojawapo na vinahusiana na entertainment.
Yeah.
Mi nadhani it doesn't matter unaenda na nani, lakini kwa lengo gani. Umeona eh? Kama mtu unaenda naye ana faida, it's justifiable.
Yeah, it's okay.
Lakini mimi ni nadhani tuisummarize kwa mfumo mmoja.
Lakini kama ni mtu ambaye hana faida,
Matumizi tu ya serikali, hicho ndio serikali zetu zote za Afrika kiujumla, ikiwepo Tanzania na zote. I think matumizi ni kitu cha kunotice sana. Matumizi kama hivyo, basi hilo ndo la msingi. Kama hivyo watu ni kama wana umuhimu, it's okay waende. Kama wana umuhimu wasiende.
Na kuongeza kwa huu, unajua mi napenda kuangalia kitu kwa engo tofauti. Mkenya wa kawaida ambaye ana hustle, anapanda daladala, anaenda kazini, anakatwa kodi, analipa bili ya maji, analipa vitu kama hivyo. Kwake yeye pia unatakiwa mconsider kwamba jinsi unavyotumia inamuathiri psychologically. Unajua ile akiona kwamba huenda ikawa matumizi ni sahihi, lakini pia inabidi uconsider pia watu wa chini wanachukuliaje vitu kama hivi. Kwa serikali, na ndo maana hata serikali nyingi sana za Kiafrika miaka nenda miaka rudi zinapigiwa makelele kutumia ma V8 na magari ya gharama, wakati kuna raia wa kawaida ambao wana mahitaji, kwa sababu gharama hiyo ya kitu kimoja inaweza ikatosha kujenga zahanati.
Au hiyo gharama moja tu milioni 300 au 400 ya kununua, acha running cost, acha service maintenance, inatosha kujenga madarasa kadhaa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukiviangalia kuvibalance hivi kwa mtu wa kawaida kidogo vinampa wakati mgumu kujustify vitu kama hivi.
So Nairobi Gossip Club wameweka vile ambavyo hii state visit imeleta neema.
Okay.
Wameandika President William Ruto's bag of goodies from meeting with Joe Biden.
Okay.
33M to support for Kenyan government to combat corruption.
US dollars.
Okay, hizi zote ni US dollar. So nilikuwa
I see in US dollars.
Haiwezi kuwa ya Kenya.
baadhi ya comments nilikuwa nacheka kwamba okay, kwa hiyo serikali imepewa pesa kupambana na serikali, corruption ndani ya serikali, miongoni mwa comments.
Okay.
40M to support Kenya's proposed whistleblower protection law. 364 million to support enforcement of policy and laws that deal with fraud and abuse in delivery of public service. Haya. Kenya to receive 16 US helicopters ambazo ni 8 Hughes, 8 mid 500s between 24 and mid 2025. Helicopter hizo. KDF to start at US Military Academy, the US Naval Academy and the US Air Force Academy. Okay. Expanding Manda Bay Airfield by building 10,000 feet runway. Kenya procures 150 armored security vehicles to arrive in Kenya in September 2024. US designates Kenya as a major non-NATO ally. Hiyo ndio ilikuwa story kubwa, by the way. Hiyo ina maana gani actually?
Sasa okay.
Kuwa mshirika asiyekuwa NATO mkubwa.
Yes. So kwa ufupi, ili kujiunga NATO huwa kuna vigezo. Ila kuna nchi ambazo hazijakidhi vigezo za kujiunga NATO, lakini zina umuhimu wa kistrategic kuwa karibu na NATO. Kwa hiyo wao wakatengeneza kwamba kuna kipengele, wewe sio mwenzetu lakini ni rafiki yetu. Umeona? Na ndio maana hata ukiingia kwenye let's say mambo ya intelligence unaweza ukasikia a CIA asset. Ukisikia asset, sio agent, sio mfanyakazi wa CIA, lakini ni mshirika ambao CIA inashirikiana naye, lakini sio rasmi, sio mtu ambaye uko ndani ya. So unapokuwa major na NATO ally, ni mshirika wa kistratejia na wa NATO, lakini sio member wa NATO. And naomba turudi kidogo nyuma katika vile vitu ambavyo zile milioni 33, milioni 40, hivi vitu kuna makala ambayo niliyatoa na nikaongelea, vina fall pale.
Ambavyo amepata.
Milioni 33 mmepewa. Nyingine wamepewa ngapi? 40 na
40, 368 zinaendelea, zipo nyingi huko.
sawa. Vitu ambavyo mimi huwa natamani, na ndio hiyo amesema all transparency, inatakiwa what are the terms and conditions, vina vigezo gani, vina masharti gani? Kwa sababu hakuna mtu anakupa tu kwamba shika hii nenda katengeneze nyumba yako, shika hii, what do they get in return? Kuna policy hapo. Sasa waga kuna vitu ambavyo sasa ukiangalia kwenye mkataba ndo nasikia ruhusuni vitu fulani, au mnaruhusu anga yenu ifanye hivi, au mnakataza vitu fulani, au msishirikiane na vitu fulani. Huwa kuna terms and conditions. Kwa hiyo kwa nje inaonekana kama ni kitu kizuri, mmepata hela, lakini natamani kuona kama itawezekana, unless it's something of national security, usalama wa taifa, ila hii mikataba ikiwekwa wazi ili watu wakati kupitia kuangalia yaliyomo yamo na yasiyomo ambayo hayapo hayapo. Twende tu.
Tuendelee, acha nimalizie maana hizo nimeona kuna nyingi zaidi huku mbele kapata.
Okay.
Okay, kuna milioni 900 to strengthen modernization and professionalization of Kenya National Police Service. Milioni 290 to improve the conditions within the Kenya's prison service. Milioni 198 to support Kenya's electoral legal framework reform processes. Alafu kuna bilioni 23 investment by Coca-Cola over the next 5 years to expand its operations in Kenya. Alafu kuna bilioni 24 direct loan to Akron, a Kenyan real estate developer that constructs and operates affordable student housing. Alafu kuna bilioni 6.7, hii ni direct loan to M-Kopa, a Kenyan company which is connected asset financing platform for millions of underbanked customers. Alafu nyingine ni bilioni 3.2. Hii inakwenda for Kenya Primary Literacy Program and grade 1 to 3 learners in all public primary schools. So hii inaenda kwenye mashule na nini. Alafu kuna
Umeona ya shule ya darasa la kwanza mpaka la tatu, eh?
yeah.
Sasa hapo naomba tuje tuzingatie aina ya mafunzo atakayonafundishwa, anafundishwa vitu gani
Okay, alafu kuna milioni 435 to fund a program of 60 Kenyan undergraduate students to start a semester in the US. Wanafunzi wa chuo kikuu kwenda kupata udhamini huo.
kusoma.
Alafu kuna 4.1B Advanced Kenya Digital Health Infrastructure, mambo ya afya.
Afya ya kidigitali,
Ehe, alafu kuna 1.3B direct loan to a Kenyan company, Hewatele, which supplies medical oxygen to healthcare facilities in Africa. So hizi zingine zimeenda kwa makampuni binafsi.
makampuni.
Ulisema unataka turudi kwenye zile pesa za shule bilioni 3.2.
Yes. Unaona kama hizi za shule, yani unajua mimi waga at the end of the day napendaga kuongea ukweli. Unapoongea ukweli sio kila mtu atafurahia, ila let's pay attention mnapokwenda kufundisha, especially darasa la kwanza mpaka la tatu. Hivi vitu nilishaviongelea katika makala yangu. Ngoja tusubiri tuangalie hizo reforms zinazokuja na aina ya nani, kama mtakuja kuambiwa gender fluid na baadhi ya vitu ambavyo haviendani na maadili yetu. Ila tukirudi huku nyuma, kuna vitu kwenye zile za defense force sasa wanaenda kuongeza nani, si ndio?
Yeah. Hizi za KDF au?
Za KDF kuna ndege, si ndio? Kuongeza airfield. Kwa ndege zipi? Ni ndege zipi ambazo zitakuja kukaa pale? Umeona eh? Ya pili ni nini?
Kuna helikopta hizo wamepewa 16.
Helikopta ngapi? 16. Sawa, 16, na kuna zingine 6 ambazo zinakuja kutoka South Korea.
Helikopta hazihitaji.
Sawa. Hazihitaji airfield runway. Runway hiyo, kuongeza runway ni ya ndege aina gani? Na ndio maana nikasema ukishakuwa, mimi niliongelea kipindi cha nyuma nikasema zile bases ambazo zilikuwaga katika Sahel region ndo zinakuja kuhamia hapa, and it's only a matter of time tutakuja kuona. Mimi wanapenda kuongea alafu naacha muda unaenda. What is happening ni kwamba japokuwa kwa nje huwa haiongelewi, lakini base, kuna mabezi makubwa ya NATO yanakuja kuja katika kwa majirani zetu.
Your take, Bwana Ali.
Sawa. Sasa mimi cha kwanza kabisa nitaongelea jambo moja. Kwanza kabisa tunaona kapewa huo msaada Kenya, ambao ni msaada mkubwa sana kwa nchi ya kawaida kupewa. Kwa hizo tumezisema na NATO member, hiyo ni designation, ni hadhi maalum ya serikali ya Marekani ambayo inakuwa imempa mtu mshirika, na katika hiyo hadhi atapata benefits, yani manufaa ambayo makubwa sana ambayo huwa yanapatwa na nchi za NATO tu, ambao kusema kweli kama hivyo umetaja misaada na nini na nini, lakini manufaa mengine makubwa huwa ni kijeshi, ambao kama zaidi nadhani ni 60% yale manufaa hawezi akayapata. Tunaona, ndakupa mfano, nchi kama hizo iko Taiwan, tunaona Taiwan inapewa loan mashangato bilioni 1.2 ya vifaa vya kijeshi vya Marekani, umeona. Lakini kwa sababu kwanza kabisa nije hapa kwenye kijeshi, na ngoja nisijump kwenye kijeshi, niseme kitu kimoja. Kama umewahi kugundua, nchi zote ambazo ni Marekani anakuwa anazisimamia, kusema kweli hazijawahi kuanguka. Hazijawahi kuanguka kwa nini? Angalia Taiwan ina uchumi mkubwa, njoo South Korea ina uchumi mkubwa, lakini anayeanguka kama kwenye South Korea na North Korea, aliyedondoka ni nani? Ni North Korea. Kwa hiyo sasa kwa hii designation ya Kenya mimi nitaiongelea kwanza, nitaongelea sana kijeshi. Kiuhalisia silaha za Marekani huwa tunazichambua hapa SNS, watu wanaona they are very expensive. Nikiongelea tu ile drone tu ya kawaida kawaida ambayo ni MQ-9 Reaper drone ile pale, ambayo ndo the best, tunasema one of the best drones za Marekani, kwa sababu inaweza ikashambulia, inaweza ikafanya reconnaissance, yani inaweza ikawekewa yale makombora na inaweza ikafanya reconnaissance. Sasa ile drone thamani yake ni dola milioni 30, nadhani tuliwahi kusema hivi. Dola milioni 30 ukiconvert hapo ni mabilioni hapo. Nchi zetu bado zinahitaji kujijenga, kufanyaje. Ndio maana ukijaribu kuangalia hata maonesho ya silaha ya nchi za Kiafrika, toa Egypt, toa South Africa, Morocco kidogo, yani hizi nchi nyingi zilizobaki maonesho yake ya kijeshi yanakuwa ni maonesho ya kawaida. Kama utaiona helicopter pale, utaiona helicopter ambayo ni 1990s. Sio zile helicopter zile sijui zile attack helicopter zile tunasema alligator, sijui helicopter nzuri zile za kisasa zenye hauwezi ukaona, utaona zile helicopter kama zinazoonekana kwa John Rambo kwenye movie ya John Rambo ambazo wenzetu wameshazistaafisha.
Ya kizamani.
Unaweza ukaona ile, nakupa tu mfano, angalia, yani wenzetu wanastaafisha vitu kama ile Bell iliyopata ajali kwa rais wa Iran, ile ishastopishwa production yake tangu miaka 90 huko, hawaproduce tena ile. Yani wenzetu wanaenda baada ya muda vitu wanastopisha. Sasa wenzetu Kenya wamepata, tunasema kwa Israel hii alliance ya Marekani, wenyewe wameshapata hivi vitu, watavipata. Ni vitu vingi sana. Unaongelea helicopter
16.
16, sijajua ni aina gani, kwa sababu Wamarekani wana aina nyingi za helicopter. Kuna zile za Boeing. Boeing ana stack helicopter zake, kwa sababu helicopter ziko za aina nyingi. Kuna transport, kuna hizo Apache helicopters, yani muono, yani ni nzuri sana. I think na I think tutazionesha I think. Yani ni helicopter ambazo ni nzuri sana. Sasa hizo helicopter tunazoziongelea hapa sisi kama tunazo ni kwa Tanzania ni chache. Point yangu mimi ni nini? Point yangu mimi, wenzetu wanaenda kubadilika. Hiyo ndio ukweli. Yani hauhitaji kumungunya mungunya maneno. Tunaona mabadiliko ya South Korea, tunaona support ambao hawa na NATO member huwa wanapewa. Ila sasa hiyo alivyosema ndugu yangu hapa, at what expense? Yani kuna nini kuna nini kinachopatikana? Mimi huko siingii. Ila
Hiyo nataka niwaachie wa Kenya wameandika hapa.
wenyewe.
Naomba niwasome comment zao.
Yes.
Hicho ulichosema.
At what expense?
My question is, what do they get in return? Huyo kauliza.
Yes.
Mwingine anasema we have been sold.
Ila yeah.
Tumeuzwa. So total ni ngapi? Where is youth fund? Okay. 333 M to support the Kenyan government to fight the Kenyan government. Ile ndio nilikuwa nasema ya corruption. Kwa sababu corruption si ni serikali
Yes.
Ni serikali yenyewe
yenyewe.
Sasa kitu kingine mi huwa napenda kuzama, yani sipendagi tuangalie mambo katika surface. Maji yanaweza kawa yametulia kwenye surface, ila ndani chini kule akawa yanatokota. Twende kwenye sera ya Marekani. Sera yani international policy ya Marekani, miaka nenda rudi, wana sera gani? Sera yao wao, kama unataka ni kama unahitaji malengo yako sehemu fulani, unahitaji kufanikiwa malengo yako, unatakiwa umchague mtu mmoja ambaye unamwamini sana pale, unaenda unakaa naye yule. Tunaangalia Middle East, wakati wanahitaji yani wanahitaji, tunasema kwa Kiingereza utasema maslahi yao, yani kwa Kiswahili tunasema maslahi yao, yani interest, maslahi yao.
interest zao.
Kama wanahitaji yale maslahi yao kwenye ile region yawe sawa. Sasa ukifuatilia kwa Middle East walikuwa na Saudi Arabia, Iran pakawa panasumbua, CIA wakafanya mapinduzi miaka ya 50, I think 50, 1950, wakawa wamemweka Shah, yule Shah Mohamed Reza, ambayo Shah yeye akaja akaenda mpaka mwaka 79, kina Ruhollah Khomeini wanakuja wanampindua. Baada ya kuwa wamempindua huyo Shah, ndo Iran. Kwa hiyo akawa ana Marekani ana Iran wa kusimamia interest zake, akawa akawa pia mbali na Iran akawa ana Saudi Arabia. Lakini baada ya muda akaja akampata Israeli. Sasa hiyo siwezi nikaingia ndani sana, nitaingia kwenye I think kwenye makala kubwa, lakini kwa hapa tu nitasema kwamba baadaye alikuja akampata Israeli baada ya Israeli kuwa ameshinda vita vya mwaka 1967, Six Day War ile. Baada ya kuwa kashinda, Marekani akashtuka pale. Kutokea pale akaanza kumwangalia Israeli kwa jicho lingine. Sasa point yangu mimi ni nini? Point yangu kwamba mwenzetu amepata hii sera ya Kimarekani inasema kwamba kutokana na sera ya kimataifa, na maana wamemweka kwa ajili ya nini? Kusimamia interest zake kwenye hii region. Sasa hii region ina maslahi gani na Marekani? Kwa sababu moja, tutaanza Somaliland, kuna mafuta mengi sana ambayo hata Saudi Arabia hana. Ni kama actually uchambuzi unakuwa ni theory. Wewe unatoa theory. Theory ni nadharia, ila ni nadharia yenye nguvu. Sasa kuna Somaliland. Mimi naongelea interest, vitu ambavyo vina popote penye mafuta pana interest ya Marekani. Unakuja pale kuna Somaliland, kuna mafuta ya kutosha sana, mengi sana, ila bado hajaanza kuwa tapped afu, ila wameongea na Uturuki. Uturuki anataka aweke base pale. Ukitoka hapo unakuja DRC Congo, Ambapo tunaona sasa hivi DRC Congo, Ufaransa na Americans kuna shida. Japokuwa Americans huwa hawapo moja kwa moja, but UN is America. UN wameshaanza kutoka MONUSCO. Rais wa Ufaransa, rais wa Congo ameshaanza kuonesha, ameshasema wazi kwamba hawaamini wa Marekani, hawaamini wa Faransa, sio? Tumeona hivyo. Na tunaona tayari China na investment ameshaanza kuzifanya pale Congo kwenye migodi zaidi ya 1B. Kuna mtu mimi wa karibu pia aliniambia aliwahi kuwa siku kadhaa alikuwa Goma, ananiambia aliwaona Warusi pale. Nikamuuliza mara tano tano, are you sure? Hiyo kaniambia juzi. Nikamwambia are you sure umeona Warusi? Akaniambia yes, niliona Warusi Goma. Are you sure? Akaniambia yes, niliwaona tena wali. Nikasema are you sure? Hivyo alisema, nikasema labda watakuwa wameanza wameenda, lakini kidogo, yani wanajeshi wa Urusi. Aliniambia hivyo.
Rais wao aliongeaga na Putin juzi kati hapa kwa sababu hizo hizo.
Haijawa made up.
Kwa hiyo sishangai kusikia kwamba wako pale.
Aliendaga Lavrov kama sijakosea. Kongo.
Kulikuwa kuna ushirikiano hapa kati.
Lavrov. Alienda Uganda, alienda Uganda. Kwa hiyo point yangu ni nini? Kwamba najaribu tu kusema kwamba utaicontain Marekani sasa hivi anaumiza stress. Unajua Afrika ni ya muhimu sana. Afrika ni bara la muhimu sana. Like dunia, yani ndo bara lenye resources, japo kuwa kuna mali asili sehemu nyingine, lakini Afrika ni tangu dunia hii, tangu miaka yani wazungu walioigundua kwamba kuna resources wakaanza kuzichimba miaka hiyo ya 1800 wakaanza kuzichukua 1800, yani karne ya 19 mpaka leo hii Afrika imeendelea kuwa ya muhimu, ameendelea kuchukua na bado hazijaisha na zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo sasa point yangu mimi ni nini? Point yangu ni kwamba Kenya ndio atasimama sehemu Marekani ata declare interest zake kulinda, atalinda maslahi yake kutokea hapo. Na maslahi kama wapi? Ndo kama hapa DRC Congo. Lakini kitu kingine pia atajaribu kubalance. Atajaribu kubalance. Tunaona kwamba East Africa Community ilikuwa inakuwa sana. East Africa, yani huu umoja wa nchi za Afrika Mashariki ulikuwa unakuwa sana. Kwa hiyo sasa kuna vitu kama ajenda zako unataka kuzipandikiza, una balance vipi? Ana balance hivyo. Na kwa nini Kenya sio Tanzania? Kenya kwa muda mrefu sana imekuwa na mahusiano na taifa la Marekani. Muda mrefu sana, miaka huko nenda rudi, hata capitalism. Sisi tulikuwa tunaamini kwenye ujamaa, wenyewe waliamini kwenye capitalism. Kwa hiyo muda mrefu sana sema haya, sisi tulikopo bado, sisi kuna muda bado tulikopo upande wa na urafiki na Russia, baada ya muda na Russia, China, baada ya muda tukawa tumepumzika kidogo, tukaingia nam, tukasema si hatufungamani, hatupo upande wa Marekani, hatupo upande wa Mrusi, tunabaki hivi. Kwa hiyo mimi binafsi yangu mimi naona sasa hii nguvu ambayo kubwa Kenya anakuja nayo, nataka nishauri tujue tunaifanyaje. Kwa sababu atakuwa na nguvu sana kwamba in case hata kama kwa hizi nguvu alizonazo ikitokea vita hatutoboi. Sasa mimi ushauri wangu ni mmoja. I think majenerali watu wa TPDF wanaangalia actually jambo la national interest, yani la national security jambo. Mimi ushauri wangu ni mmoja mdogo tu. Sisi kama sisi hatuwezi kusema sisi tunamkimbilia Mrusi, hatuwezi kufanya hivyo. Actually sisi sera yetu sio hiyo ya kujitenga na huyu na huyu, sisi tunasimama katikati. Lakini what they can do, vita, waangalie vita vilivyobadilika sasa hivi. Sasa hivi vita sio kama vile vya zamani kusema maandaki tu tukae kwenye maandaki, hapana. Vita vimebadilika. Sasa hivi vita vya sasa hivi ni cyber warfare. Vita vya sasa hivi ni electronic warfare, ambao cyber warfare ndo hawa watu wasifahamu samani, ngoja nielezee kidogo. Ni hivi vita vya mambo watu wanakaa tu kwenye kompyuta wanafanya hacking hivyo. Mahackers tu wanachezeana michezo, hivyo ndo cyber warfare. Unakuja vita mbinu warfare ni mbinu vita za electronic ndo kama hivyo hacking. Mifumo unashangaa kuna Russia tunaona wanatumia sana hiyo, wanafanya jamming. Kwa hiyo mifumo yote ambayo inatumia mifumo ya labda tunasema makombora anataka yashambulia, anatumia GPS. Wale wanakuwa wameshafanya jamming, GPS haiwezi kufanya kazi. Mfano mwepesi, rais anapotembea huwa anakuwa na gari. Ile gari kwenye yale maeneo huwezi ukatumia simu. Mara nyingi marais wengi wanakuwa na gari ambayo inafanya hichi kitu, inafanya jamming, signal jamming, yani uwezo ukatumia simu katika perimeter labda fulani. Hiyo tunasema ndo electronic warfare. Lakini mbali na hapo, mbali na hiyo electronic warfare, tunaona drones sasa hivi zinachukua hatamu. Point yangu mimi ni nini? Point yangu mimi ni moja, kwamba tujitahidi tu modernize na sisi jeshi letu, lakini mbali ku modernize jeshi letu, Tuangalie vita vya kisasa vinaendeleaje kama hivi drones na nini, na sisi tuwekeze katika mfumo huu. Hatutokuwa na hela nyingi kwa sababu kama nilivyosema silaha hizi ni gharama sana. Kusema Kenya kama Kenya atazimudu kwa bajeti yake, huo ni uongo. Kwa sababu one Patriot missile, yani Patriot missile moja gharama yake ile battery, yani Patriotic missile ni makombora yale kwa ajili ya kuilinda anga. Makombora kuilinda anga, yani makombora ambayo unatakiwa uilinde anga kutokana na mashambulizi kama tunavyoona Israel alivyoshambuliwa na Iran, kuna mfumo ambao ilimlinda. Ili yani makombora ni mfumo wa makombora inalenga makombora mengine.
Nadhani turudi kidogo kwenye issue yetu. Kwenye vita kama tunaenda mbali. Turudi kwenye hii ya Kenya. Malizia hiyo point yako ya vita nadhani kwa Kenya. Like nachotaka kuelewa ni kwamba wanafaidika kwa maana ya msaada huo utakaoletwa ambao ameahidiwa in terms of jeshi, kwa hiyo na sisi tuchangamke. I think ulikuwa unamaanisha hivyo.
Point yangu mimi ni hiyo, yani kwa sisi, yani kwa upande wetu sisi sasa tutakiwa tukae tu kwamba mwenzetu anakuwa na nguvu sana na sisi tukae, na sisi kwa upande wetu inatakiwa pia tuchangamke,
Yeah. Yeah. Tumia fursa.
angalau tumie fursa hivyo. Ndio maana
Sawa, nataka nisome comments ya mtu mmoja anasema, so all this for free, there is more than this. Huyu ametuuza mchana peupe. We all know nothing comes easy that way. Sma, nataka nikuulize swali.
Ndio.
Kwa nini comments nyingi nikiziona za watu, nchi za Afrika zikipewa msaada na Marekani wanaichukulia negative kuliko China na Russia?
Sawa.
Maana nahisi pia hata wao wana interest pia.
Of course.
Yeah.
Inakuja kutokana na track record. Leo hii ukisikia msanii fulani anaenda kuperform sehemu fulani, kutokana na track record yake you know what to expect. Au leo hii ukisikia timu fulani inaenda kucheza sehemu fulani, you know what to expect kwa sababu ya track record. Ukiangalia track record ya Marekani, hanaga urafiki, na niliongea na huwa napenda sana kuitumia kauli ya aliyekuwa rais wa Marekani, anakwambia kuwa rafiki, kuwa adui wa Marekani ni hatari, lakini kuwa rafiki wa Marekani ni hatari zaidi. It's fatal. Fatal ni kitu ambacho kinapelekea umauti. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukiwa unajua kuna wale washikaji ambao ushikaji wao ni upande mmoja, na ikifika muda wa kukuchinjia baharini anakuchinjia baharini, hafikirii mara mbili. Kwa sababu ya track record hiyo ndo watu wanasema hivyo, na kwa sababu pia wale jamaa hawatoagi kitu bure. Jiulize hapa Afrika kuna nchi ngapi? Nilishaongelea juzi, niliongea kwamba ni nchi tatu tu ambazo zilikuwa ni NATO ally, major na NATO ally, na ukiziangalia zote zina umuhimu. Na ukija ndo tumekuja sisi. Sasa unajua kuna kitu kimoja, unapopita sehemu kuna nyumba inajengwa, wewe unaweza kuona wanachimba msingi, wanaanza kupanga matofali, ila hujui structure, ila architecture mkandarasi anajua kila kitu. Nyumba itakuja kuwa na ghorofa ngapi, itakuwa na milango mingapi na vitu kama hivyo. Mimi I can foresee na ninaweza nikaona, na nimeshaongelea, tumeongelea hapo so, katika vitu tulivyovitaja, si kuna mikopo ambayo wamepewa. Sasa hivi tunavyoongea, Kenya GDP to debt ratio, 70% ya pato lao wanalipa madeni. Sidhani kama wako kwenye a comfortable position ya kuendelea kuchukua madeni mengine, which is unnecessary, especially kwa ajili ya vita. Wanapigana na nani? They are not in war, hawapigani na mtu. East Africa sisi tunaweza tukasema kwamba tuko kwenye amani. Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, hakuna anayemvamia wala hakuna dalili yoyote mtu yoyote kumvamia. Kuna issue ya Somalia ambayo ni Kenya mwenyewe alitumika akaenda kuivamia Somalia, lakini sio kwamba Somalia ilikuwa inataka kupigana na Mkenya. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo mikopo ndo niliongelea kwamba wanatumiaga vitu viwili, mikopo pamoja na misaada, kukulock wewe. Ukishakuwa unadaiwa, wataanza sasa kuingia kwenye system yako ya elimu, wataingia kwenye system yako ya afya na vitu kama hivyo. So ukiangalia track record hiyo, ndo maana ukikutana na watu ambao kidogo wanauelewa, wanahoji. Leo hii mtu anaweza akakupa ndo hicho mtu kaja mshikaji kakuletea pipi, kakuletea machocolate, kakuletea nini, unaanza kuwa comfortable. What is the cost behind it? Ndo hao watu ambao wana critical thinking wanauliza. Lakini mtu mwingine anasema no, yule ni mtu mzuri bwana, mimi kaniletea chocolate nimekula, ni mtu mzuri mwanangu, kanipa gari ya bure niendeshe. Can you afford to service that car? Ikihitajika ball joint zimekufa, ikihitajika engine inahitaji service, unaweza kukunani?
Au utakuwa mtumwa kwake kwamba utakuwa unaogopa asininyang'anye gari yangu. Kwa hiyo akikwambia mwanangu nenda sehemu fulani, unaenda. Usifanye kitu fulani, unafanya. Kwa sababu gani? Anakupa vitu ambavyo wewe unavihitaji. Sijui kama nime make point.
Nimekuelewa, lakini swali langu jingine, mikopo ya China pia inasemwa kwamba ni pasua kichwa. Zambia ni moja kati ya nchi inayoteseka sana na mikopo hii, na wenyewe wana masharti yao pia.
Hapana. Yes, wana masharti yao. Na hivi vitu ambavyo asilimia kubwa sasa hivi vitu vingi sana navirudia ni kwamba Marekani na West mifumo yao ya mikopo tofauti na Mchina. Marekani na West akikupa mikopo anaingia anakupa masharti mpaka jinsi ya bajeti yake ya kuipanga kwenye mambo yako ya afya, mambo yako ya haki za binadamu. Wana masharti mengine mengi ambayo yako ndo masharti yao. Mchina hajali nyinyi mna bunge moja, mna wabunge 20, mna kitu fulani. Mchina anataka security ya mkopo wake, kwamba nakupa hizi hapa milioni 300. Nahitaji security kwamba iwapo mtajiongoza vizuri mkanilipa well and good. Iwapo nyinyi wenyewe mtafanya ufisadi mkatumia vibaya, nahitaji niwe na security ya kurudishiwa hela yangu. Kwa hiyo security nini? Waswahili tunajua kuna kitu kinaitwa rehani. Kwa hiyo nitakupa hii hapa mkopo, naomba nipe kitu ambacho kinaweza kikagenerate hela kikanirudishia. Na ni vitu gani? Ukiangalia itakuwa ni bandari, itakuwa ni airport, itakuwa ni mifumo au baadhi ya rasilimali mlizonazo. Kwa hiyo iwapo nyinyi mtakuwa mmenyooka, mkachukua mkopo na mkalipa accordingly, msifanye ufisadi, then mko salama. Lakini iwapo nyinyi mtakuwa mmechukua mkopo mkautumia vibaya, viongozi wenu wakawa mafisadi wakautumia vibaya, at the end of the day lazima mlipe yule. Lakini sasa upande wa huku huwa kuna masharti ambayo kwanza yamejificha kwamba tumekupa mkopo wenye masharti, mkishindwa kulipa tunakuleteeni masharti mengine zaidi. Tokeni kwenye mfumo huu, ingieni kwenye mfumo huu, ruhusuni ndoa za jinsia moja, la sivyo tukupeni hivi, au haki za binadamu mnatakiwa, au tusapotini sisi katika miswada fulani katika Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo huwa at the end of the day kiongozi unachagua, na ndio maana viongozi wengi wa Kiafrika wanapendelea kwenda kuchukua mikopo ya Mchina kwa sababu haiingilii uendeshaji wao wa serikali zao, ila tu aina ya security ya Mchina ni tofauti na aina security ya Marekani na West. Yes.
Umeeleza vizuri. Una cha kuongeza Bwana Ali?
Kama alivyosema tu Jesma kwamba kwa Mchina yani yeye unawekeza mali labda mgodi, airport, chochote yani unawekeza, lakini wenzetu wale wa West wenyewe sio hivyo, masharti yao ndo yanakuwa ni kivumbi, yanakuwa ni maafu, na riba yao kidogo ilikuwa inakuwa kubwa, riba yao inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo riba ya Mchina, sema sasa shida mikopo mingi kama hivyo unasema Zambia, kuna baadhi ya vitu tayari wa China wamechukua, na kuna nchi nyingine I think nimezisahau kidogo ambao wameshahodhi baadhi ya vitu baada ya muda wa ile miaka ya kulipa imepita, watu hawajapita.
Wame default.
Kwa nini? Ukiangalia hizi pesa, kama tunajua matatizo yetu sio Afrika yanafanana. Pesa zinatolewa sawa, lakini chache sana zinatumika kwenye mradi, unafanyika ufisadi pale. Hapo ndo shida ya pesa inashindikana kulipa hizi pesa za Mchina, ndo inakuja ule msemo wa debt trap. Lakini hiyo debt trap hata mikopo yenyewe ya wenzetu hawa pia na yenyewe ina debt trap hivyo hivyo.
Okay.
Ila wao wameificha. Ndio maana gundua, utasikia kampuni fulani imepewa mgodi fulani, kampuni fulani inakuja kutengeneza kusimamia bomba sijui la mafuta fulani, kampuni fulani inakuja kuchukua kuchimba uranium. Kwa hiyo wanayo ile, lakini wao jinsi walivyoificha ni katika njia ambayo is not very straightforward. Lakini Mchina yuko very straightforward, moja kwa moja, au ukishindwa hichi tunafanya hichi. Ila wale wameizunguka, wametengeneza tengeneza, utasikia bana nchi fulani imesaini mikataba. Kuna simuona hiyo uwekezaji hizo zasikia hapo kwamba kuna sijui ninakuja kuwekeza, sijui ninakuja kuwekeza, inakuja kuwekeza. Ndo yale yale ya Mchina, lakini huku yamepambwa katika taswira tofauti.
Sawa, so nataka niwaulize wana SNS wa Kenya jamani, ziara ya Rais RUTO na hivi vizuri vizuri alivyokuja navyo, mmeridhika navyo jamani? Hebu tuambieni, nyinyi ndio waamuzi wakuu kabisa wa hili swala. Asante sana. Hii hapa ni GPS, mimi naitwa Frederick Bundala, niko na DJ Smart pamoja na Ali Masubi. Kwenye hizi za haraka haraka tumemaliza hii, karibu tena katika nyingine ambayo imetokea hii weekend.
Get in the know, come on and get